Unajua national team ile ni nembo ya taifa, ni bendera ya taifa, ni timu ambayo inawagusa watu wengi na kila mtu ana maoni. Kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu za nchi, kila Mtanzania ana uhuru wa kutoa maoni yake ili mradi asivunje sheria. Kwa hiyo mimi maoni yanisumbui, kwa maana kila mtu kutoa maoni yake inabidi kuheshimu tu maoni yake. Mimi nitazungumzia sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni nafikiri ambayo jana nilikuwa naangalia ile press ya mwalimu, issue ya Kelvin. Issue ya Kelvin alizungumzia yeye kwa nafasi yake na aliweka clear kwamba ni kutokana na issue ya discipline, akirekebisha hilo eneo atamrudisha kwenye timu. Lakini kwa sasa akasema haja no, kwenye upande wa discipline nafikiri alishaomba msamaha na akashaomba mamlaka zote kwa maana ya benchi la ufundi, viongozi wa shirikisho kwa kosa alilolifanya, ameshatubu na ameshasamehewa. Ila changamoto iliyokuja ni kwenye kiwango chake, kwa maana ya kwa sasa hajaonekana akiwa na timu ya kwanza KRC Genk, na ndio maana kocha alikuwa anazungumzia kwamba akirudi kwenye kiwango chake cha kawaida atamrejesha kwenye timu. Kwa hiyo hakumjumuisha kwenye timu kwa sababu ya kuonekana hajakuwa na kikosi cha kwanza kwa muda mrefu. Hiyo ndo sababu yake aliyoitoa mwalimu. Na nimeona nyingine ni kama allegations kwa mwalimu ikielezwa kwamba kwa labda kumchukua Kelvin na kutokumchukua Mzize, labda anashiriki kwenye issue ya uwakala kama kocha. Unajua kuna mambo mengi sana behind the scene, especially kwa nchi kama za kwetu ambazo bado zinapiga hatua. Unajua mara nyingi sisi watu tunajitoa akili. Yaani na sisi tunajiweka kwenye level zile za wakubwa, umeelewa? Lakini tunasahau kwamba sisi bado ni wachanga sana. Mfano, mimi nitakupeni mfano mmoja. Hivi Ivory Coast ukiangalia kikosi chake ilichokitaja, au Senegal kikosi ilichokitaja, au Nigeria, Morocco, ni wachezaji ambao wanatoka kwenye top teams straight kuja national team. Si wachezaji wanaokuja kuangaliwa. Sasa sisi tuna national team, lakini tunachukua wachezaji wengi ambao wanacheza nje wanakuja kufanyiwa majaribio kwenye national team level. Hiyo kwanza sisi kama wadau, kama Watanzania, ndio sehemu ya kwanza ya kujikubali kwamba sisi bado, si umeelewa, hatujafika kwenye level za kuwa na wachezaji ambao tayari tunaweza tukaita moja kwa moja kutoka kwenye timu na kuja kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo issue mojawapo ya makocha wa timu za taifa ya kwanza kwenye nchi zinazoendelea kama hizi za kwetu Tanzania, Kenya, sijui Swaziland, Lesotho, ni nchi ambazo tunahitaji makocha wanaokuja sio tu kuja kuwafundisha wachezaji na kuwaacha. Tunawahitaji pia waje watumie network zao, sawa, watumie uzoefu wao kusaidia kuwapromote wachezaji wetu ambao walio wengi hawana exposure, hawana sehemu ya kwenda. Na sisi kama nchi lazima tukubali hatuna mifumo ya kuwatoa nje wachezaji wetu. Kwa hiyo anapokuja mwalimu kama Amrouche, anajaribu kutengeneza mazingira ya kutumia labda network zake kwa ajili ya kuwapa opportunity ya kwenda kucheza nje wachezaji wetu ili baadaye wawe bora waje kucheza timu ya taifa, ikiwa ili timu ya taifa iwe bora, sio? Mimi nafikiri mtazamo wangu mimi inakuwa ni tofauti na watu wengi ambao wanafikiri labda yeye anataka kufanya hizo biashara, kwa sababu biashara sio rahisi hivyo, umeelewa? Hauwezi kumchukua mchezaji Tanzania hapa uende kumuuza nje, haiwezekani shehe, umeelewa vizuri?
Sawa, Kajala, tukushukuru.
Yeah.
Asante.